Mpenzi mtazamaji, karibu tena. Tunaenda kukata gauni ya soro ya mtoto ambayo bega lake tunaita bega la kurusha, wengine wanasema bega la kuachia nchi juu. Kwa hiyo moja kwa moja tunaenda kukata nguo yetu. Mpenzi mtazamaji, kama ni mara yako ya kwanza unajiunga nasi, usisahau kusubscribe, kushare, kulike na kucomment.
Kama hivi ambavyo moja tunaenda kuanza, tunatoa nchi mbili, nchi mbili na nusu. Hii ni kwa ajili ya shingo. Tunaweka alama hapo kwenye nchi mbili na nusu. Shingo letu litakuwa ni nchi 3. Zile mbili ambazo tumetoa juu 2.5, shingo zima ni nchi 3. Tunaweka hapo alama. Ukumbuke mbili zipo juu huko tumeacha. Tunaweka alama yetu hapo kwenye nchi 3 ambazo ukumbuke mbili tumetoa juu. Tunapima kwenye kwapa, tumetoa nchi 2.5 juu. Kwapa letu jumla ni nchi 5. Kwa hiyo unahakikisha umeacha zile mbili juu na nusu, afu unaweka alama pale kwenye nchi 5 kama ambavyo mimi nimefanya hapo. Napiga mstari hapo kwenye nchi 5. Baada ya hapo tunaenda kutengeneza kwapa letu pale ambapo tumewekea nchi 2.5 kwenye shingo. Hapo ndipo tutaweka mstari kuelekea kwenye kwapa kule ambako tuliweka kwapa yetu. Tunachora shingo, itakuwa shingo la mbele na nyuma litalingana. Ndio maana naenda kukata vyote vipande viwili, cha mbele na cha nyuma. Tunapima kifua ni nchi 5, tumeweka na mbili za kushonea. Hapa chini tunapima tumbo ni nchi 5, tunaweka na mbili za kushonea. Kumbuke tumekata vipande vyote vinne, viwili vya nyuma na hicho cha mbele ambacho kiko juu. Ndio maana vipimo vyetu tumevigawa mara 4. Ukichukua 20 tumbo unagawa mara 4 unapata ni 5. Tunaenda kuikata nguo yetu kama hivi. Shingo tumelikata cha mbele na cha nyuma vyote vinalingana. Tunaweka alama hapo ni kwenye upande wa zipu. Hicho ni cha nyuma, hiki ni cha mbele. Unaona namna inavyokaa. Tayari tumevikata kwa pamoja na tayari vimekamilika vipande vyetu viwili. Hapa tunaenda kuweka alama ya dati. Tutaweka dati hapa kwenye nchi 2.5 sababu ni mtoto. Tayari vipande vyetu vimekamilika. Sasa tunaenda kukata soro yetu ya chini, na tunakata soro toboa ambayo nimeikunja mara 8. Kama unavyoona hapa nimeikunja mara 8 na nitaenda kuikata kama inavyoonyesha hapa. Unachukua tumbo zima unaligawa mara 8. Ana tumbo 20. 20 ukigawa mara 8 unapata ni 2.5. 2.5 mimi nitakatia kwenye 3 mduara mzima huo wa tumbo. Nitaacha na nchi moja kwa ajili ya zip. Hapo kwenye 3 nimeweka alama, alafu hafu ni nchi 9. Hapo nimeweka alama kwenye 10 kwa sababu kuna ile nchi moja ya kushonea. Urefu mzima wa gauni ni 30. Nimeweka kwenye 31 kwa sababu nitaipinda nguo hii. Ndio maana nimeweka kwenye nchi 31 urefu mzima, ili nikija niipinde urefu wangu utabaki pale pale 30. Naweka alama hapo kwenye 30, naweka na upande wa pili hapo kwenye nchi 10, naweka kwenye nchi 31. Alafu tunatafuta mzunguko mzima wa chini, unakuwa unaweka unatembeza futi hivyo. Hapo tumetafuta mduara wa chini mzima jinsi utakavyokuwa. Tunaenda kukata sasa. Kitambaa hiki ni kizito, kinaumiza, kwa hiyo ukikikunja mara 4 kinakuwa kinaumiza, ndio maana nimekikata kidogo kidogo kama hivyo. Tayari tumemaliza kuikata nguo yetu na ndio hivi ambavyo inaonekania. Tutaenda kuishona.
Ni kama hivi ambavyo tunashona hapa. Hii ni hafu ya juu, hii ni inaitwa kisahani, kitakaa hivi ndivyo tunakiweka. Tunakiweka pote, unakikata kulingana na upana wa bega lile kwa juu. Mpenzi mtazamaji, kama ni mara yako ya kwanza unajiunga nasi, usisahau kusubscribe, kushare, kulike na kucomment.
Mpenzi mtazamaji, tunaweka na uka mikanda, tunaweka na mikanda, utaishona mpaka mwisho na utaona itakavyokaa. Na nguo yetu tayari imekamilika, ndio kama hii ambavyo inaonekana hapa, gauni la mtoto. Anaweza kushona pia mtu mzima. Asante kwa kuendelea kutufuatilia. Karibu tena katika kipindi kingine.